Issue ya management is a process. Kwa hiyo kuna taarifa nyingine unazikuta unasema sasa hizi tutaanza kuzifanyia kazi. Kama ulikuwa unafuatilia kwenye application yetu, mimi nilifanya mahojiano na Mwinyi Zahera kuelekea mechi ya Al Hilal, na pale hatukumention kama mkurugenzi wa Yanga, tulisema aliyekuwa kiongozi wa Yanga, aliyekuwa kocha wa Yanga Africa, kwa sababu tulikuwa tumechelewa kutoa taarifa na tayari tunakwenda kwenye mchezo mkubwa. Nikaona sio muhimu kuchanganya madawa muda ule. Ndio maana taarifa ile application ukiangalia mahojiano ambayo nilifanya naye Mwinyi Zahera, tulimtambua kama aliyekuwa. Aliyekuwa maana yake ni kwamba hayupo tena. Sasa kutokea hili, kwa hiyo nimeona kwamba kuna hiyo misunderstanding, waandishi wakatamani, wengine wakawa wanamuita mkurugenzi bado, wengine wakawa wanafanya hivi, lakini kimsingi Mwinyi Zahera sio mwajiriwa wa Young Africans. Klabu imeshamaliza, hajafukuzwa, yani mkataba wake uliisha na klabu ikaona hakuna haja ya kuendelea naye baada ya kufanya tathmini, kwa sababu klabu inafanya tathmini yake ya kipindi ambacho umefanya kazi, KPI ambazo wamekupa umeachieve kwa kiasi gani. Baada ya hapo mjumuiko unafanyika bana, tuagane kwa heri. Kwa hiyo klabu iliagana kwa heri kabisa na Mwinyi Zahera. Ndio maana tukasema hayo anayozungumza anayazungumza kama mtaalamu wa kabumbu, sio kama mwajiriwa wa Young Africans. Anayazungumza kama mtaalamu, kama kocha, kama mchambuzi, wherever ambavyo mwandishi atamtambua, lakini ambao sisi tulikuwa tunaitaka asitambulike kama mwajiriwa wa Young Africans. Yuko free kutoa maoni yake, lakini isionekane anayatoa kwa kofia ya Young Africans.
Okay. Na maoni yake sasa mmeyapokeaje nyinyi Young African? Yamekuwa maoni mengi kupitia media nyingi, na naamini pia hata wewe nilikuona ume tweet na umeandika pia Instagram. Nyinyi Young African mmeyapokeaje?
Kama tunapokea tu maoni mengine, kama maoni ambayo anaweza akayatoa Mafufu, anaweza akayatoa Jimmy Kindoki, anaweza akayatoa mtu yoyote, tunayapokea maoni kwa sababu moja katika jukumu ambalo niko nalo kwenye idara sasa hivi ni kuhakikisha nafuatilia kwenye mitandao, nafuatilia kwenye vyombo vya habari how klabu yangu inajadiliwa. Yaani hiyo ni assignment yangu. Lazima nijue dira ya vyombo vya habari, dira ya mitandao kuhusiana direction ipi watu wamechukua kwenye kuizungumzia Young Africans. Kwa hiyo inanisaidia kufanya evaluation ya nini naweza nikakiingiza kwenye soko. Sasa maoni ambayo anayatoa yeye technically yanahusisha masuala ya kiufundi. Fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu siwezi kuyachambua maoni yake. Ambacho mimi nilikipost na kuwaeleza kwa waandishi, kwanza hawatakiwi kumention Zahera kama mwajiriwa wa Young Africans. Lakini la pili, kwa kutumia taaluma ambayo wako nayo waandishi wa habari, wangeweza kusaidia wasikilizaji wa vipindi, wangeweza kusaidia wasomaji wa magazeti. Baada ya Zahera kutoa maoni yake kama mtaalamu, wangeweza kumuuliza maswali ambayo yangeweza kuelekeza vizuri na kumjua vizuri anafananaje kwenye utendaji wake wa kazi. Alikuwa Young Africans kama mkurugenzi wa maendeleo ya soka la vijana na wanawake. Lazima tupime, yani wakati wewe unashauri nini Nabi afanye, wewe ulifanya nini ulipokuwa na nafasi ya kusaidia maendeleo ya soka la vijana, si ndio? Yani wewe unapolaumu sijui Juma yuko hivi, sijui yuko hivi, ulitengenezea kijana gani hapa chini ambaye kwa muda ambao umefanya kazi Young Africans tukasema yes, hii ni product ya kuwa na Mwinyi pale. Sio kama unapata pointi yangu. Kwa hiyo nikafikiri kuna maswali mengi ya msingi ya kujenga ambayo yatakiwa aulizwe Mwinyi tofauti na anachofanya sasa hivi. Sasa watu wamechukua kama content, yani wanamfanyisha media tour sasa. Yaani yeye anafanya media tour ya kuichambua Yanga. Ni mchambuzi ambaye hana limit, yani yeye yuko unlimited. Anaweza akachambua hapa, akachambua hapa, akaingia page hii, akaenda kuhojiwa na huyu, akaenda Twitter, akaenda wapi. Ndugu yangu. Sasa Yanga imekuwa kama nini yani sasa? Yani sasa sijui
Hamjamuita labda mkaongea naye labda hata wewe afisa habari, kuna vitu labda confidential,
tumuite. Kwani ameongea siri gani ambayo unasema ameitoa siri? Hajatoa siri, bali ametoa maoni yake ya kitaalamu.
maoni yake ya kitaalamu.
Unajua maoni tofauti tofauti bwana. Kwa hiyo sisi ndio maana nimwambia watu mimi toka mwanzo kwenye makala yangu nilisema naheshimu wasifu wake na ninaheshimu ni kocha mkubwa. Kwa hiyo anatakiwa behave kama kocha mkubwa. Sio, unaelewa? Toa opinion zako na club kuonyesha kwamba inakuthamini. Tulimleta karibu kwenye kutoa maoni ndani ya platform ya club.
Kwanza kabisa.
Kwanza kabisa. Yaani sisi hatufanyi kazi Na nini yani, of course direction ambayo niko nayo kwenye idara yangu ni kufeed watu information sahihi, lakini pia tunaheshimu watu ambao wamepita Young Africans na watu ambao wako Young Africans. Kwa hiyo wakati inakuja ile mechi tuliheshimu nafasi yake, tukamuita, tukamfanyia mahojiano. Zipo voice note ambazo alitoa maoni.
Amegusia vitu vingi kwamba wachezaji hawamheshimu kocha Nabi, amemzungumzia rais wa Yanga kwamba kila siku anaonana na wachezaji. Labda hii kwa nini
Alitaka Hersi aonane naye yeye. Mkimuuliza labda yeye anasikia wivu sasa bwana, labda Hersi akionana na Mayele anataka aonane na yeye. Mkimuuliza aseme hii tupange ratiba. Mimi
unaona haina negative effect?
nimekwambia hivi, mtu akisema kwamba rais anaonana na wachezaji, anataka aonane na nani? Yaani tujenge tu hoja kwamba rais bwana anaonana na wachezaji, yeye anataka aonane na nani? Na atueleze impact ya rais kuonana na wachezaji, negative impact imekuwa ipi? Unajua usitengeneze dhana. Yaani timu kufungwa kwenye football inafungwa mpaka Real Madrid. PSG wanafungwa na Messi, Neymar na Mbappe. Man City wanapoteza mchezo kwenye ligi. Si watu kufungwa tu juzi hapa. Si ndio? Na Liverpool, si ndio? Kwa hiyo lazima usitengeneze, yani kutumia matokeo ya mpira wewe kuyatengenezea sympathy ya kusindikiza jambo lako. Yaani yale matokeo ya football, Young Africans imetoka sare hapa na Al Hilal, Young Africans imefungwa goli 1-0 na Al Hilal imetolewa. It's football, yani haina maelezo zaidi ya kuheshimu mpira. Sasa matokeo yale yametokea, kama huyu mtu kweli, sababu kama mtu ana ukaribu na wachezaji, huyu mtu ilibidi aongee before matokeo.
Kama mpunguzi
Yani Hersi hajakuwa karibu na wachezaji kwenye mechi ya Al Hilal. Si ndio maana yake kwa mujibu anachokisema yeye. Kwa hiyo tupe sasa negative impact ya rais kuwa karibu na mchezaji kama ambavyo yeye amedai. Kwa sababu hata ukimwambia atoe ushahidi hapa lini Hersi kaonana na Mayele, hana. Ila ametoa maoni yake kwa anachokihisi yeye. Sasa tuchukue maoni yake tumuulize, impact ya hii, negative impact ya hii ni nini? Ni kwa sababu Yanga ametolewa na Al Hilal. Do you call it kwamba hii ndio negative impact kwa sababu katolewa Yanga na Al Hilal? Kwa hiyo tuifanye vice versa, tungeshinda. Yaani tungeenda kwenye group stage. Ingegeuka, angesema sasa katika mafanikio makubwa na nashauri timu zote marais wawe karibu na wachezaji sababu hii inasaidia timu kufuzu. Young Africans imekwenda unbeaten michezo 42 ya ligi. Lazima tuheshimu ligi yetu, ubora ambao iko nayo, na sioni kama kuna tatizo lolote kwa ambao yeye ametolea maoni, na ndio kusisitiza ni mtu ambaye tunamheshimu, that's why tulimuinclude kwenye taarifa zetu, na tunamuomba kama ana maoni mengine, Yanga Media ipo, tutamuita, lakini yawe maoni ambayo it's positive, yani usisubiri timu ikosee wewe ndio useme. Watu wa namna hiyo hata yani, kwa mfano una nafasi ya kushauri,
shauri mtu kabla
nitakupa mfano bwana. Kipindi cha nyuma Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa kwenye kamati moja, hata sio kamati ya nini bwana, bungeni ile. Mbunge mmoja akabidi amshtakie pale kwa Mheshimiwa Spika. Kamati ile ilimuita Mheshimiwa Lissu kuzungumza naye, kuchukua maoni. Kamati sio ya katiba nafikiri ile, sina kumbukumbu vizuri. Ilimuita kujadiliana naye baadhi ya maoni ambayo inabidi kamati ikawasilishe bungeni. Akatoa na maoni yake. Walipofika bungeni wakati wanawasilisha, mtu wa kwanza ambaye alichallenge yale maoni ni mheshimiwa tena yule yule. Kwa yule mbunge mmoja akamwambia, Mheshimiwa Spika, huyu tulikuwa naye. Kwa nini haya hakuyaeleza kule? Sio, unaelewa eh? Ndio sisi tunahoji, yani kama huyu bwana na maoni haya alikuwa nayo, sasa angetueleza muda ambao sisi Yanga Media tunamhoji. If kweli ni mtu mwema na club angetueleza.
kwamba hii mnakosea,
Ehe, yani angesema jamani, mnapokwenda kucheza na Al Hilal, hakikisheni hili linakuwa sawa, hili linakuwa, alikuwa na hiyo room ya kusema na tulimfuata. Lakini hakusema. Kwa hiyo akategea, alikuwa na dhamira yake, yani kwamba akategea timu ikiharibu tu mimi nitasema hili. Kwa timu imetolewa na yeye ndo kaanza kufanya media tour. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila la heri na tunaamini Young Africans ina wanachama wazuri, wanachama wenye kujua mambo, kuchambua mambo vizuri. Wanajua tunaelekea kwenye mchezo mkubwa siku ya Jumapili, mchezo wa dabi, mchezo ambao una vitu vingi nyuma yake. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupoteza focus. Focus yetu ni kumkanda mnyama na inshallah tunajiandaa na hilo. Hatuwezi kufocus na kudili na maoni ya mtu. Tumetoa clarification kwa sababu nilihisi waandishi wanachanganya kwamba wana mention Mwinyi Zahera kama bado mwajiri wa Yanga. Kwa hiyo nikisema sio mwajiri wa Yanga, Na nikasema nafikiri mngeuliza na haya ingekuwa sahihi, lakini aendelee kutoa maoni yake, haina shida.
Wanavyosema watu kwamba hapako sawa kutokana na Mwinyi Zahera anavyozungumza hivyo, Yanga pako sawa, hapako sawa.
Sasa sisi sasa hapo ndio nafanya clarification ya maneno yake. Yaani Young Africans haifanyii kazi maoni ya mtu. Young Africans inafanyia kazi maono ya viongozi ambao tuko nao. Sasa leo nikijibu yeye kasema hatuko sawa, nikasema tuko sawa. Kesho akaamka Kimpotich naye tulimtimuaga, naye aanze kusema naye nianze kujibu bwana au muongo tuko sawa. Tukaenda naye akaibuka nani naye akasema toa klabu ya kujibu watu kila siku. Ndio anasema alichokisema yeye tuache kibakie hivyo hivyo, na ni maoni yake, hatuwezi kuyasemea. Sisi tunaamini kwenye maono ya uongozi wetu na ndio unatuongoza. Focus yetu ipo kwenye mchezo wa dabi na ndio malengo ambayo tuko nayo so far. Haya maoni yake acha yatoe, hatuwezi kuyajibia sisi.
Okay, wananchi, swala la Zahera basi Ali Kamwe, afisa habari mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Yanga, case closed, amemaliza namna hiyo. Ali, tugeukie katika upande wa hizi mechi back
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.